Hashima ndiyo yeye muangaza mbele ya Mola Karima nabia Mtume wetu Hashima ndiyo salamu alaikum. Karibu mwanangu.
Asante.
Karibu ukae baba.
Ni mkubwa muda wote, yaani muda wote wewe uko yaani uko kidini zaidi.
Mwezi wa ngapi huu baba? Huu mwezi gani huu mwanangu Salum? Huu si mwezi wa Ramadhani Salum?
Mama, ni sahihi lakini sio muda wote unafikiria hivyo hivyo tu.
Kwanza hiyo kofia yako uliovaa pia bado sijaipenda mwanangu. Sio mavazi ya kuvaa mwezi huu. Haya, niambie.
Mama, mimi nakutoka.
Unataka kutoka?
Ndio.
Leo umefunga?
Mama, nafunga kitu gani mimi?
Kwa huwezi kufunga, si ndio?
Mama, mimi siwezi.
Salum.
Siwezi kujitesa.
Salum mwanangu, sisi ni Waislamu, mimi, baba yako, wewe mwenyewe. Watoto wadogo humu ndani wamefunga. Sibu sasa kaka yao mkubwa unashindwa kufunga kwa nini Salum?
Mama, sio kila kitu lazima tufanye wote.
Kwanza nimekusalimia salamu alaikum, umenyamaza kimya. Unajua kama hii ni salamu ya Mwenyezi Mungu?
Ni sahihi.
Salamu alaikum ina heshima yake na shikamo ina heshima yake. Sababu salamu alaikum ni salamu ambaye alisalimia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mama, sio kila kitu tunachokifanya humu ndani lazima kiwe kisalamu salamu, yaani lazima kiwe Kiislamu Islamu. Hapana. Yaani na kuna muda lazima tuishi maisha yanavyotakiwa kuishi.
Hapana. Kwa mimi mwanangu, kwa hapo Salum tutagombana tena, tutakuwa hatuelewani hata kidogo, kwa sababu Mwenyezi Mungu alitoa miezi 11.
Sasa mama, tunagombana nini?
Huu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa kutubu yale yote. Ni kweli mwanadamu anaponyoka, mwanadamu anakosea, ndio maana tukaitwa wanadamu. Lakini huu mwezi unapofika unaheshimika sana Salum. Kwani hutaki kusikia Salum mwanangu, mavazi unayovaa hayapendezi na mwezi kama huu kweli unanikosea.
Lakini mama, yani baada ya hayo yote kuna maisha yanaendelea.
Ni sawa.
Sio lazima tufanye kila kitu tunachokifanya, yaani kila kitu kiendelee na dini. Hatuwezi kwenda na kila kitu
Kwa unaweza ukafanya vitu vingine ambavyo havifuatani na dini.
mama. Hiyo dini ipo na itaendelea kubaki siku zote. Lazima maisha yaendelee, tunayafanya maisha na tunayafuata dini vile vile.
Sawa. Lakini mimi binafsi Salum bado haijaniingia akilini.
Yaani mama, mimi naona kama michosho sana. Mimi naona kama
Kipindi ulipokuwa na miaka 7, 8, 9 mpaka 12, si ulikuwa unasoma chuo Salum?
ni sawa mama,
Tena ulikuwa unasoma vizuri chuoni.
ni sahihi kabisa mama, lakini sasa hivi na mambo yangu.
Ukipewa mada Salum unasoma vizuri, lakini kwa sasa Salum umeiasi dini, umemuasi Mwenyezi Mungu. Unajua unatembea lakini ni kwa nguvu za Allah. Ila wewe ukiamka unaona ni kwa ujanja wako, lakini ukweli ni Allah amesababisha wewe utembee barabarani.
Kwanza bi mkubwa, mimi nataka kutoka huko.
Wenyewe
Unaenda wapi tena mwanangu? Karibu mwanangu.
ni mkubwa. Shikamoo.
Oh, inakuwaje?
Marhaba.
Kama kawaida mwanangu.
Baridi.
Uhakika.
Eh sana mwanangu.
Mwanangu ni enti.
Yente sana.
Uhakika.
Nipe mpya mwanangu.
Mwanangu tayari mazingira yetu.
Au sio?
Eh.
Ah?
Kama namna gani vipi mimi ndo naamsha hivi kibosi.
Nini?
Ni mkubwa tuko pamoja.
Ah, hem sikiliza kwanza. Wapi?
Kiti moto tayari babu.
Ah, ah.
Eh, mambo yetu yale tena mwanangu.
Sasa bi mkubwa.
Astaghfiru, astaghfiru, astaghfiru.
Bi mkubwa. Baadaye mimi natimba hapa.
Subhanallah, subhanallah. Unaenda kula nguruwe Salum?
Baadaye bi mkubwa anakuja. Ah, bi mkubwa vipi?
Unakwenda kula nguruwe Salum? Ya Rabbi mwanangu, kimemkuta kitu gani ya Rabbi? Mwenyezi Mungu, nirudishie mtoto wangu ya Rabbi. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu simamie mwana.
Mwanangu tuondoke mwanangu changamka.
Baridi, baridi.
Kamtokeaje nini?
Mimi sijawahi kuona mimi hivi.
Kuna shida nini?
Mama.
Ya Rabbi Mwenyezi Mungu. Asante basi.
Usiku katika kaburi, usiku wa mgeni chini ya ardhi, katika utakuwaje usiku?
Bila kheri na kila shari. Mrudishie mwanangu salama. Salum, pata haya na maulidi yako. Au jenda.
Hebu fikirie fikirie Muislamu, kaifa takunu awwal lailati fil qabr, itakuwaje siku itakapokuwa mara ya kwanza ule usiku wa kabri, hali yake na vishindo vyake.
Bismillah.
Sasa hivi hasa tunapozungumza hamna umeme, na kila mmoja ana joto lake.
Baba, hebu nenda kwanza na Emmanuel.
Na hapa ni mahala ambapo ni madda albasar, unaona mpaka na hewa zinapita madirisha, lakini bado
Nilikwambia manguruwe tangu nani alikuwa nguruwe? Nilikwambia mbwa anakuwa nguruwe Mbona unafanya hivyo lakini unaona sasa yote ni ya Mwenyezi Mungu.
tasarrafu mili na mili jasho itakuwa chini ya ardhi siku hizi.
Mwenyezi Mungu ni mpaka mchana nguvu kokote
Kama jasho tena kutoka na umewekewa madirisha na milango na milango, kwa sababu kidogo umeme
Unaona kilichokupita ndugu yangu ilikuwa na nyumba tano